Today ndugu zetu wa Kalenjini na Wakikuyu, nyinyi ndio mnaumia sana. Ukweli ama uongo? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Mimi nilikuwa upande hii mwingine, lakini tunafanana. Hata mnateseka kuniliko mimi kidogo. Sasa kuteseka sio mbaya, tumeumia hiyo ya kwanza. Ya pili tupate nini? Hata mjinga si huwa anaerevuka. Wametudanganya mara ya kwanza, lakini mara ya pili tuchanuke mapema mapema. Ako na maslahi ya kutoa uongozi mzuri na kuboresha uchumi wa nchi. Pana kimbia kimbia tu huku wanakupea t-shirt na kofia na 100 na unafurahi. Unaenda unaweka mtu kwa kiti ambaye atakukandamiza. Today ndugu zetu wa Kalenjini na Wakikuyu, nyinyi ndio mnaumia sana. Ukweli ama uongo? Si nyinyi ndio mlipiga kura? Mimi nilikuwa upande hii mwingine, lakini tunafanana. Hata mnateseka kuniliko mimi kidogo. Sasa kuteseka sio mbaya, tumeumia hiyo ya kwanza. Ya pili tupate nini? Hata mjinga si huwa anaerevuka. Wametudanganya mara ya kwanza, lakini mara ya pili tuchanuke mapema mapema. Usione mtu ambaye sio wa kabila yako na mnyima kura, unaweka mtu wako, akishaingia National Assembly wanamnunua. Wakitoa mswada bungeni, wakati member of parliament wako anataka kukataa kupigia kura finance bill, president wake anasimama anamwambia, wewe utaona. Nani aliwadanganya ya kwamba member of parliament anapewa maendeleo na serikali? Hii kikatiba, wananchi vile walipea MP kura, huyo MP ndiye ako na mamlaka na kuna pesa kwa National Treasury, hiyo pesa ndiyo italeta maendeleo. Hatutaki watu wamechanganyikiwa kama watu kama kina Jalango, eti wanasema wanatembea na State House ndio wapate maendeleo. Maendeleo gani? Wananchi wakikupea kura uende kwa National Assembly, kuna pesa ya maendeleo ya National Assembly. Mwache kupewa nafasi na wamama, alafu mnakuja kutesa hao wamama, mnapitisha finance bill. Juzi tumekuwa public participation, wanasema ya kwamba kama wewe ni msanii unataka kurekodi nyimbo, hiyo nyimbo utalipia shilingi 20,000 hata kama hujui utashoot video na nini. Mnaelekea wapi? Saa hizi mafuta mnapunguziwa na shilingi 2. Ukipunguziwa mafuta ya gari na shilingi 2 unaenda wapi? Shilingi 5 unasaidika aje? Kama you are to fuel your car, ukiweka lita 5 ya mafuta, sasa mtu akikupunguzia shilingi 25 kwa hizo lita 5, 25 inaleta difference gani? Mlidanganywa kukinyesha unga inarudi chini, bei ya sukari, mafuta inarudi chini. Leo hii hiyo bei imekatalia shilingi 250 kwa lita 1 ya mafuta ya kupika. Nani wa kulaumiwa? Nyinyi wa kulaumiwa, lakini mnaweza rekebisha ama hapana? Mnaweza rekebisha. So next time an election is called upon after a period of 5 years, make sure you choose the candidate who has your interest at heart. Usipigie mtu kura kwa sababu yeye anacheka vizuri. Usipigie mtu kura sababu anakaa na mabishop wa kanisa karibu. Usipigie mtu kura kwa sababu analia kanisani. Sio jamaa alilia kanisani mkamhurumia. Dakika ya mwisho kabla ya kura alitoa machozi kama mtoto. Na mtu mkora kama hujawahi jua ni yule anajifanyanga analia. Hata msichana akitaka kukunyima anajifanyanga analia. Ni mwerevu na amekula pesa yako. President wenu alijifanya analia ili mumhurumie, mpaka mabibi zenu waliwaacha kwa nyumba wakaenda kuhurumia huyo. Hasara wetu wako wapi saa hizi? Si hawana hata pesa ya kununua sukari, si hawana pesa ya kupeleka watoto shule. Come January the year 2024, hiyo school fees yenye ulimekuwa unalipa day school shilingi 4,000, utalipa day school kwa term shilingi 12,000 2024. So it is upon you, mshikane mikono na sisi na tukatae uongozi mbaya, kwa sababu tuko kwa nchi yetu ya Kenya. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, Alikopa kiasi cha trilioni 6 kwa miaka 4. William Samoei Ruto amekopa trilioni 10.2 kwa mwaka ngapi? One year only. Now, kama uko na akili jiulize, amebakisha miaka ngapi? Amebakisha miaka ngapi Ruto? Amebakisha miaka 4. Huyo mtu mtadaiwa trilioni 20 ama 50 by the time anatoka uongozini. Na pia msisahau, sio mjinga. Akishabakisha miaka 2, 2024, 2025, Ruto atawadanganya arudishe hiyo bei chini tena. Sasa ukiwa mtu mwenye ni mwerevu, when that time comes, kataa, sema punguza ama ikae, kwa sababu hakusaidia, anakuhurumia, ni haki yako. Wakati atapunguza ndio mpigie yeye kura, angusha yeye na muweke mtu hata kutoka kwa minority group. Weka hata Msomali akuwe president wenu, weka hata Mkamba akuwe rais wa nchi, tuko pamoja. Hii kuweka kabila zenye ziko na watu wengi ndio mnaendelea kuleta shida, na kuna uwezekano barabara ya kwako inajaa maji wakati kunanyesha. Serikali inafaa kutoa mitigation money ipeane kwa counties. Hiyo pesa inatumika wakati wa mvua wa El Nino kama saa hii. Saa hizi watu 15 wamekufa kutokana na mafuriko ya mvua. Haya watu haikufaa kwamba wakufe wasaidiwe na pesa ya El Nino kwa matanga. Hiyo pesa ilifaa kupeanwa kwa counties mapema ili watengeneze hiyo daraja, ili watengeneze hiyo mitaro, ili hiyo pesa itumike kulipa vijana watengeneze drainage system vile Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya kabla hajatoka uongozini. Lakini hawa hiyo pesa walishikilia hivi. Kwanza wakadanganya ati El Nino inakuja, wakasema lakini hapana, tulikosea kidogo, El Nino haikuji. Wakati imenyesha wiki 2 bila kikomo, wakasema hapana, tulimaanisha El Nino itakuja. Sasa wale watu wa Meteorological Department wanalipwa hiyo kiasi kubwa ya pesa kwa sababu wanajua kitu ambacho wanatangaza ama wana base on hearsay. Wakiona kunanyesha wanasema kuna El Nino. Wakati na resisi siku 2 wanasema hakuna El Nino rainfall. So hatutaki serikali ya maquacks. If you have full information, give Kenyans full information about the El Nino rains. If you don't have full information, tokeni kwa ofisi, tuko na vijana wengi wamesoma, watatutangazia habari za ukweli. Tuko pamoja, tuko pamoja. Wananchi oye! Asante sana. Mimi naitwa Robert Makokha Wangoho, bunge la Mwananchi President Nakuru County. Ukitaka kutupata karibu Manyatta hapo Shabab, kila asubuhi utatupata hapo. Tunapigania wananchi wetu, hatulipwi mshahara, tunapigania wao, na siku moja tutashika uongozi ambao hatutadanganywa na wananchi wetu wa Kenya. Watu waende serikalini na wanakuja kuwa overtax mpaka mnakosa kazi. Mungekuwa na kazi saya mungekuwa mmesimama hapa. Mumesimama hapa kwa sababu pengine hakuna kazi kwa vijana, si namna hiyo? So next time tukue pamoja na tukatae viongozi wabaya. Thank you very much.